Ikiwa leo ni tarehe 19 mwezi wa 9 2025 katika parokia ya Mwenye Heri Isidori Bakanja, jimbo kuu la Bagamoyo Boko, ambako mamia walijitokeza kuaga miili ya masista wanne waliopoteza maisha katika ajali ya gari wakitokea Musoma. Nao baadhi ya waombolezaji walikuwa na haya ya kusema.
Jina langu naitwa Filipo Josephat Kizale, mkurugenzi mtendaji wa Mfilipi Media na mwandishi wa habari wa gazeti la Kiongozi la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumesikitishwa sana na tumefadhaika sana na misiba ya masista wetu takriban hawa wanne, hakika wametumiza sana, kwa sababu tarehe 3 ya mwezi wa 9 mwaka huu tulikuwa hapa hapa katika nyumba yao hapa Boko wakifungua mkutano wa pili, mkutano mkuu wa kuchagua viongozi wapya wa province. Na sisi tulikuwepo hapo kwa ajili ya kurusha adhimisho la misa takatifu. Na kitu kikubwa ambacho nakikumbuka zaidi kwa Mama Lilian Kapongo ni kitu kimoja tu, kwamba siku ile aliniita pembeni akaniambia, mwanangu, siku nyingi sijakuona, naomba unichekeshe. Nikamchekesha kidogo kwa sauti ya Magufuli, akafurahi sana. Lakini cha zaidi alinialika niungane nao kwenye hiyo safari ya kuelekea Kahama. Kwamba nitakiwa niongozane nao kwenye hiyo safari ya kuelekea Kahama. Lakini kwa bahati mbaya au nzuri, nilikuwa na kazi nyingine ya mahafali kwenye shule yao ya Chang'ombe iliyoko Chang'ombe, Dar es Salaam. Kwa hiyo nikashindwa kusafiri. Na nikiwa nyumbani kwangu tarehe 15 saa 7 za usiku, kwa sababu mimi nachelewa kulala kwa sababu ya kazi mbalimbali, nikapata taarifa hizo. Kwa kweli tumepoteza watumishi mahiri kabisa ambao wana wito mkuu kabisa, mama mkuu wa kwanza Mtanzania, Mwafrika, wa shirika duniani. Sio kazi nyepesi, tumepoteza kiongozi mkubwa. Kwa hiyo tunaombea kwa Mwenyezi Mungu awape pumziko la milele mbinguni, awaangazie nuru yake na wasamee makosa waliyofanya hapa duniani. Lakini kwa namna ya pekee ni ishara ya kututaka sisi ambao tuko duniani tuendelee kujipanga, tukae mkao wa kula, kwa sababu maisha ni safari. Nashukuru sana ndugu zangu, na tuendelee kusali bila kukoma. Tumsifu Yesu Kristo.
Mimi kwa majina naitwa Tina Kawala, ni mwanakwaya Bikira Maria wa Mlima Karmeli. Tukio hili kwa kifupi limetugusa sana waumini wa Boko na wanakwaya wote kwa ujumla na Watanzania wote, kwa sababu ni tukio ambalo limekuwa ni kubwa, linaumiza sana mioyo ya watu. Kwa kweli tumesikitishwa sana, tumepoteza vipenzi vyetu, tumepoteza watu wa kutuhudumia kiroho. Ni hivyo, tumeumizwa sana sana. Na tungependa kutoa wito jamani, tunapenda kutoa wito kwa madereva wetu wote mahali popote Tanzania. Kumekuwa na matukio makubwa ya kusikitisha, yani yanazidi siku kwa siku. Tunapoteza watu muhimu sana kwa sababu ya ajali za barabarani. Tunaomba sana kama kuna uwezekano basi wazingatie, waendeshe magari yao kwa kuzingatia taratibu ambazo wameelekezwa na vyombo vya usalama.
Kweli mimi kama muumini wa Kanisa Katoliki nimeguswa sana na msiba wa kuondokewa na hawa dada zetu wapendwa, na ukizingatia kwamba mimi pia ni mlei mkanosa, ninafanya kazi kwa ukaribu sana na masista. Ninatambua kazi ya masista katika kanisa. Kwa hiyo ukweli ni kwamba nimeumia sana mimi binafsi kuondokewa na hawa dada zetu wapendwa. Rai tu kwa madereva wetu jamani, nilikuwa naomba tu tunapokuwa barabarani tuzingatie sheria za barabarani, kwa sababu tukiangalia ni kwamba wapendwa wetu wameondoka kwa ajali ambayo kwa kweli hatukuitegemea. Kwa hiyo ndugu zangu tu kwamba nitoe wito kwa hawa ndugu wapendwa madereva, wanapokuwa barabarani wawe makini. Ni bora mtu kukawia kufika kule unakoenda kuliko usifike kabisa.